Kwa mjomba wangu.
Kwa mjomba wako?
Eh, vipi? Na wewe unakaa humu ndani?
Yaani unaniuliza mimi mwenye nyumba nakuwa na kaum?
Na wewe ni mwenzio?
Mume wangu. Nani?
Nimkuta wanatoka na vyombo ndani. Asema ati anaishi humu.
Ya, mimi siishi humu ila anaishi mjomba wangu anaitwa Tanu au mkoba wa mama.
Humu ndani naishi mimi na mume wangu. Sasa wewe Tanu nani? Au kuna mtu mwingine?
Wewe mjomba wako anaitwa nani?
Anaitwa Tanu au mkoba wa mama.
Huo unamtia mkoba wa mama na mkoba wa shangazi. Humu naishi mimi na mume wangu. Mume wangu atakuwa mwizi.
We, mimi sio mwizi.
Mwizi.
Wewe mwizi.
Sio mwizi, sikia nikwambie. Humu anaishi mjomba wangu anaitwa Tanu. Aliniambia siku moja nije nimsaidie kuhamisha vyombo. Sasa sema imekuwa ni muda kidogo, ulikuwa ni mwaka juzi. Sasa mimi simu nikapoteza. Umeona? Sasa kwa sikuwa na mawasiliano naye. Sasa leo ndio nimeona muda mzuri wa kuja kumsaidia kuhamisha vyombo. Kumbe na nyinyi mnaishi humu?
Kwa hiyo sio tunaishi humu, sisi ni wamiliki wa hii nyumba. Kwa hiyo huu mjomba wako alikwambia mwaka juzi uje uhamishe.
Eh, sasa sema simu yangu ikapotea, yani nilikuwa sina mawasiliano naye. Sasa leo nimeona tu nije moja kwa moja nihamishe kwa sababu siku kwake napajua.
Ah.
Na ni vyombo vya mjomba wangu.
Eh, vya mjomba wangu.
Mume wangu, hivi beseni letu, hivi vyombo vyetu.
Ya, wewe, yani licha ya kuiba vyombo nani?
Una mke mzuri. Ha?
Umeiba hadi nani kijiko cha sukari cha kukorogea sukari?
Nani?
Wewe mwizi.
Mimi sio mwizi.
Mwizi.
Mume wangu huyu mwizi, tupige simu polisi mume wangu.
Sio mwizi. Sio mwizi. Mimi sio mwizi.
Mke wangu, haina shida ya kumpeleka polisi. Yaani mafuta yako si hapo.
Ndio.
Tutamalizana ndani.
Mafuta ya nini sana kaka?
Twende.
Kumbe kwa mjomba wangu Tanu.
Kwa mjomba wako wapi?
Tanu, yaani na Tanu.